Karibu kwenye Tunu za Kiswahili, mahali pa hadithi za kusisimua zenye mafunzo kwa familia nzima. Usiache kusubscribe, kulike na hadithi hii ili wengine pia wafurahie ujanja na hekima ya wahusika wetu wa msituni. Baada ya kutikiswa na mlio wa ajabu kutoka kwenye mwamba mwekundu, msitu mzima uliingia kwenye hali ya tahadhari. Mbweha mzee alisimama juu ya mti, akapiga ukelele. Kuna kitu kinakuja, hakijawahi kuamka kwa miaka 100. Sungura alimvuta Chui kando. Tukumbuke, tulianza kwa ujanja, sasa tumalize kwa busara. Chui alimtazama kwa mashaka, lakini hakusema kitu. Mlango wa moto. Ghafla, chini ya mwamba mwekundu, ardhi ilipasuka. Moto mdogo ulianza kulia kama mshumaa uliowashwa na upepo wa shetani. Kisha sauti nzito ya kale ya ajabu ikasikika, mmekuja kwa shingo upande, mnataka nini kwenye usingizi wa moto? Wanyama wote walikaa kimya, hakuna aliyethubutu kuzungumza. Lakini Sungura kwa ujasiri alisimama. Hatukuja kwa mabaya, tulikuja kujifunza, lakini sasa tunatambua kuna siri kubwa hapa. Hatutaki kuifungua kama haifai. Mwangaza wa mwamba ulianza kufifia na ardhi ikatulia. Wanyama wakaanza kuhema polepole, kana kwamba msitu mzima ulikuwa ukishusha pumzi nzito ya ahueni. Mwaliko ya mwamba huo kulionekana maandishi ya ajabu yakianza kung'aa. Mbweha mzee aliyasoma kwa sauti. Atakayekuja kwa heshima atapata hekima, atakayekuja kwa tamaa atakutana na laana. Sungura aligeuka na kusema, hii haikuwa safari ya kutafuta mali, bali ya kutafuta akili. Chui alitabasamu kwa mara ya kwanza. Na leo nimejifunza kutoka kwa mdogo kuliko wote, lakini mwenye akili kuliko wengi. Msitu ulipata utulivu. Mwamba mwekundu ulifunga mlango wake wa moto, lakini ulikuwa umeacha zawadi, chemchemi ndogo ya maji safi iliyoanza kutoka pale palipopasuka. Maji hayo yalikuwa na mwanga wa dhahabu na yalisemekana kuponya majeraha ya ndani na ya nje. Wanyama walishangilia. Sungura aliinama kidogo mbele ya mwamba. Asante kwa kutufundisha tofauti kati ya ujanja wa kujiokoa na hekima ya kuwaongoza wengine. Ikiwa umependa sehemu hii ya hadithi ya Sungura na Chui, tafadhali like, subscribe na share kwa wengine. Tufuatilie kwa sehemu inayofuata ambapo tunafunua zaidi siri za msitu wa ajabu. Hii ni Tunu za Kiswahili, hadithi halisi zenye roho.